Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na Mungu ametupa neema ya kuzidi kuzijua siri za mbinguni na kuziweka wazi kwa watu wake. Leo Mungu ametupa neema tujue, kwa sababu lengo na madhumuni ya madhabahu haya ni kuweza kuanza kuwapelekea watu kwenye ulimwengu wa roho na kuanza kuiona mbingu kwa macho, lakini pia na kutembea na malaika waziwazi, lakini pia na kuona utukufu wa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Sasa leo nataka nikufunulie kwa jina la Yesu jinsi mbingu inavyofanana, kwenye kiti cha enzi kuna nini, na system ya wazee 24 iko vipi, system ya wenye uhai wanne iko vipi, system ya kiti cha enzi pale kuna nini na kinatokea nini, na ni Mungu ana sura gani na muonekano wa aina gani. Lakini pia kufunua wale wazee 24 wanafanya nini usiku na mchana, lakini pia na wenye uhai wapo kwenye sura gani, wana muonekano gani, na huwa wanafanya nini usiku na mchana. Kumbuka, kadri unavyoijua mbingu, ina maana utaweza kufanya mambo makubwa. Baada ya hili somo nitakufunulia Yesu Kristo yupo kwenye mfano gani, ana sura gani, ana umbo gani, anaonekanaje, na kwa nini utukufu wake ni mkubwa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo sasa nifungue mbingu, nikuoneshe mbinguni kuna nini, kwenye kiti cha enzi kuna nini, system ya utawala wa mbingu iko vipi. Kusoma kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, nitakusomea ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule mstari wa 11, ndipo utaweza kugundua. Baada ya hapa nitakuchambulia, nitakuelekeza, nitakufunulia mambo mengi zaidi pia kuhusu ufalme wa mbinguni, na ukijua, ina maana utazidi kuwa na hamu, utazidi kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu aliye hai, Mungu mmoja, Mungu mwenye nguvu, Mungu anayeishi milele. Watu wa dunia wasikuchanganye, wasikuvuruge, wala shetani hana nguvu, hana uweza, hana mamlaka. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba kila kitu, ana nguvu kupita kawaida. Nataka sasa nikupeleke kwenye maandiko. Soma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Nataka tusome, alafu nitakufafanulia kitu. Maandiko anasema Yohana, ina maana alikuwa yupo amefunuliwa na Mungu mwenyewe au na Yesu mwenyewe. Tunaona kuanzia mstari wa 4 maandiko anasema, baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Tunaona mlango unafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo tunamuona Yohana anapandishwa, lakini anasikia sauti ya baragumu, sauti ya Yesu mwenyewe ikimwelekeza apande kule ili amuoneshe mambo yatakayotokea. Ina maana huu ulikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa Yohana ili umweleze mambo yatakayokuwepo siku za mwisho. Kwa hapa alitaka ampandishe, amuoneshe mbingu ina mfumo gani, kwenye kiti cha enzi kina mfumo gani, ni vitu gani vipo kwenye kiti cha enzi, na utawala wa hapo kwenye ikulu ya mbinguni uko vipi, yaani pale kwenye mbingu ya saba ambao bila upendo huwezi ukaifika. Bila upendo huwezi ukafika pale kwenye mbingu ya saba. Na tunaona sasa hapo mstari wa pili anakuambia, na mara na alikuwa katika roho. Sasa huyu Yohana yeye alikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi. Unaona, akakiona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa baadaye akaona mtu ameketi juu ya kile kiti. Sasa ni nini kilichokuwa kimeketi? Na yeye aliyeketi alionekana mithili, yani kwamba kwenye kiti kile cha enzi alichokiona, aliona yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi anafanana mithili ya, ina maana anafanana na jiwe la yasipi na akiki. Haya ni mawe ya thamani, haya ni madini ya thamani kuliko kuwahi kutokea, wala duniani hayapo wala sehemu yoyote. Ina maana ni mawe ya thamani kuliko chochote kile. Ndio maana kwenye ufunuo wa ule wa Danieli tunaona jiwe kutoka mbinguni ambalo alikufanyika kwa mkono wa mwanadamu, Linakuja linaipiga ile sanamu ya Nebukadreza. Sasa tunaona ni jiwe kutoka mbinguni, na kama tunavyojua Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi, sasa limekuwa jiwe kuu. Kwa hiyo tunaona kwenye kile kiti cha enzi kuna mwonekano wa mtu kama jiwe ya yasipi na akiki. Na pia kwenye hicho kiti cha enzi upinde kimezungukwa na upinde wa mvua ambao umekizunguka kile kiti cha enzi ukiwa na mithali ya zumaridi. Zumaridi ni upinde ambao unakuta una rangi tofauti tofauti za kupendeza. Lakini pia tunaona mbele ya kile kiti cha enzi kuna viti 24 vimekizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti vile viti 24 wamekaa wazee 24 ambao ni makabila 12 ya Israeli, lakini pia wapo mitume 12 wa Yesu Kristo. Lakini pia tunaona wamevikwa hao mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na mataji ya dhahabu. Ndio maana unapofanya mapenzi ya Mungu, jua utavikwa taji la dhahabu. Taji la dhahabu ni taji la heshima, ni taji la utukufu. Lakini pia tunaona katika kile kiti cha enzi kinatoa umeme na sauti kama ngurumo. Kwa hiyo Mungu yule ambaye tuliona kuna jiwe la yasipi na akiki na upinde wa mvua ambao ni kama zumaridi, tunaona hapo hapo kwenye kile kiti cha enzi unatoa sauti na ngurumo na umeme. Kwa hiyo Mungu ni umeme, Mungu ni moto ulao, Mungu ni ngurumo zaidi ya ngurumo ya kitu chochote hapa duniani. Lakini pia tunaona mbele ya kile kiti pia cha enzi tunaona zipo pia taa saba za moto. Taa saba za moto kwenye mbele ya kiti cha enzi zinamaanisha roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu, kuna darasa niliwahi kufundisha nikaeleza juu ya roho saba za Mungu kwamba kuna roho saba za Mungu, huwa tunasema ni roho ya hekima, roho ya shauri, roho ya imara. Kwa hiyo roho ya kumwogopa Mungu, roho ya kumcha Mungu, roho ya hekima, hizo huwa ni roho saba za Mungu. Na hisi kwenye darasa litakalofuata nitakuja nikufafanulie juu ya hizo roho saba za Mungu, na nitaweza kuzichambua vizuri, nitaweza kuzielekeza vizuri ili uzidi kuelewa Mungu ni Mungu wa aina gani, na Mungu tunayemwabudu ana nguvu gani, ana uweza gani, ana mamlaka gani. Kumbuka, unapozidi kumjua Mungu wako aliyekuumba, ndipo unazidi kutembea katika ufunuo na mafunuo makubwa ambayo yataweza kukufanya upate matokeo kirahisi. Lakini ukiwa haumjui vizuri Mungu aliyekuumba, ina maana utaishi bila kujua. Roho saba za Mungu zile ambazo ni taa saba za moto ni hizi hapa. Kuna roho ya Bwana au roho ya kumcha Bwana, lakini kuna roho ya hekima, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya ufahamu, kuna roho ya shauri, kuna roho ya uweza na roho ya kumwogopa Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya Mungu, roho wa Mungu mwenyewe, kuna roho ya kumcha Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya Mungu mwenyewe ambaye sana sana tunamwona Yesu Kristo. Hiyo roho alikuwa nayo, na hizi roho zote saba Yesu anazo. Kwa hiyo sasa tunapokuwa nazo hizi roho saba za Mungu ambayo ni fear of God, piety, knowledge, fortitude, counsel, understanding na wisdom. Tunapokuwa nazo hizi roho saba za Mungu, tunaweza kufanya mambo makubwa sana duniani na kumdhihirisha Mungu aliye mbinguni. Kwa tumesema hapo mbele ya kiti cha enzi tumeona kuna roho saba za Mungu ambazo nimezitaja hapo. Lakini pia na mbele ya kile kiti cha enzi kuna mfano wa bahari ya kioo, ambao ule mfano wa bahari ya kioo huwa ni kama bilauri. Lakini pia katikati pia ya kile kiti cha enzi, pande zote za kile kiti cha enzi, pande nne, yani kama kiti umekiweka pale, sasa zile pande nne zote, mbele, nyuma na kule nyuma na nyuma, kwenye kile kiti cha enzi, katikati ya kile kiti cha enzi, hapo ndipo wanakaa wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne wapo kwenye mfumo gani na ni viumbe gani? Wenye uhai wanne ni kiumbe au ni wenye uhai ambao wao wanakaa katikati ya kiti cha enzi cha Mungu. Wao wakoje? Wamejaa macho mbele na nyuma, lakini pia wana mabawa sita. Wana mabawa sita na wana macho mbele na nyuma, kila mmoja. Na hao wenye uhai wanne Wana vichwa, mmoja ana kichwa kama cha ndama, mwingine ana kichwa kama cha simba, mwingine ana kichwa kama cha mwanadamu, na mwingine ana kichwa kama cha tai yule arukaye. Kwa wenye uhai wanne nimekwambia wana macho mbele na nyuma, wanakaa katikati ya kiti cha enzi, lakini wana mabawa sita. Umeelewa hicho kitu? Lakini mbali na kuwa na mabawa sita, wana mfano wa vichwa vinne ambacho ni kichwa cha simba kikiwa inamaanisha simba wa Yuda ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Lakini kina kichwa cha mwanadamu ambao kwamba mwanadamu ana sura na mfano halisi wa Mungu. Lakini ana kichwa cha ndama ambaye ni ng'ombe, ina maana mtumishi mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu, ambaye Yesu Kristo ni mtumishi mwaminifu ambaye yeye yuko tayari kumpa mtu maziwa, kujitoa kwa ajili ya wengine ili wapate faida. Kwa hiyo Mungu huwa anajitoa kwa ajili ya wengine ili wapate faida. Ndio maana Mungu, sisi wanadamu wengi ndio tunamkosea, hatuna muda wa kumshukuru, kumtukuza, lakini anatupa faida nyingi sana. Anatupa vipawa, anatupa hekima, anatupa maisha, ametupa uhai, ametuumba, hatujamlipa chochote, lakini hayo yote ameyafanya. Lakini pia kuna mwingine ana kichwa kama cha tai. Tai ni mnyama ambaye anaweza kuruka juu sana. Kwa hiyo Mungu ni Mungu aliye juu sana, asiyelinganishwa, asiyefananishwa, wala asiyeweza kuelekewa. Ina maana ana nguvu, ana uwezo wa ajabu na anaweza kuona mbali. Ndio maana unapompokea Roho Mtakatifu anakupa roho ya ufunuo, unaanza kuona mambo ya mbali usiyoyajua. Ndio maana Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa wale wenye uhai wanne huwa wanafanya nini kwenye kile kiti cha enzi? Wale wenye uhai wanne huwa hawapumziki usiku na mchana, huwa wanatamka maneno haya. Huwa wanasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako, uliyeko na ujaye. Uliyekuweko, uliyeko na ujaye. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu Mungu ni niko ambaye niko. Soma kile kitabu cha Mwanzo Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Musa anaambiwa mimi ni niko ambaye niko, mimi niko. Lakini pia kwenye kitabu cha Yohana tunamwona Yesu anawaambia Wayahudi, anawaambia kwamba kabla Ibrahimu kuwepo mimi niko. Ina maana Yesu yeye ndo Mungu aliyekuwepo, yupo na atakaye kuwepo. Na wale wenye uhai, na maana wakizidi kuimba hivyo, wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko, uliyekuweko, uliyeko na atakaye kuja. Na hao wenye uhai wanapokuwa wakimpa Mungu utukufu, wenyewe wanakuwa wanampa Mungu utukufu kwenye kile kiti cha enzi, wakisema hakika utukufu ni wako, heshima ni zako na shukurani, na wewe uliye hai milele na milele. Kwa hiyo wanakuwa wanamtukuza, wanamwambia mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, uliyekuwepo, uliyepo, ujaye. Na wanazidi kumpa utukufu, wanazidi kumpa heshima na wanazidi kumpa shukurani Mungu yeye aketie kwenye kile kiti cha enzi. Na kama nilivyowaambia, Mungu ana sura gani? Ana jiwe mfano wa jiwe la yasipi na akiki, lakini pia akiwa anazungukwa na upinde wa mvua, upinde ule wa mvua ambao ni kama mfano mithili ya zumaridi, na pale pale akitoa umeme, akitoa ngurumo, akitoa na moto. Unaona? Kwa hiyo ni Mungu ambaye anatoa sauti ya ngurumo lakini pia na umeme. Sasa mbele yake tumesema kuna taa saba za moto ambao ni roho saba za moto za Mungu. Lakini mbele kuna bahari ya kioo kama tulivyosema, lakini amezungukwa na wenye uhai wanne kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo wenye uhai wanne hawa ndio sasa nilikuwa nawazungumzia wenyewe. Kazi yao kubwa ni kumtukuza Mungu na kumwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wakishamaliza mtakatifu, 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 anakwambia Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuweko, uliyeko na atakayekuja. Kwa hiyo wanazidi kumpa yeye yule aketie kwenye kiti cha enzi ambaye ni Mungu mwenyewe, wanampa utukufu, heshima na shukrani. Na wanasema kwamba ni yeye aliye hai milele hata milele. Sasa wale wazee 24 ambao wao wanakaa mbele, wamezunguka kile kiti cha enzi, wenyewe wanaanguka mbele yake yeye aketie kwenye kiti cha enzi ambaye ni Mungu mwenyewe. Nao wanamsujudia kwa kuweka kichwa mpaka chini. Wanapokuwa wakimsujudia, Wanapokuwa wakimsujudia yeye aliye hai milele na milele, nao wanazitupa zile taji zao za dhahabu mbele ya kile kiti cha enzi. Wanavua yale makofia yao au zile kofia zao ambazo ni mataji ya dhahabu, wanaziweka pale mbele ya kiti cha enzi wakimsujudia. Na wanapokuwa wakimsujudia wanasemaje? Wanasema kwamba umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu, heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwepo navyo vikaumbwa. Unaona, Mungu ni Mungu anayetakiwa kutukuzwa. Kwa na wewe unapojiunga na wazee 24 na wenye uhai wanne katika kumtukuza Mungu, jua hautobaki kama ulivyokuwa. Wanadamu wengi sana tuna muda wa kumtukuza Mungu, lakini tunaona wenye uhai wanne wanamtukuza, wanamwambia mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuweko, uliyeko na ujaye. Wewe unastahili utukufu, heshima na shukrani. Na hapo wenye uhai na wale wazee 24 wao wanainama na kusujudu na kuachilia zile taji zao vichwani mwao, taji za dhahabu mbele ya kile kiti cha enzi ambaye ni Mungu mwenyewe. Wanamwambia umestahili utukufu, sifa na heshima na uweza, kwa sababu wewe uliviumba vitu vyote na pasipo wewe hakuna chochote kilichofanyika. Nami nakuasa rafiki yangu unayenisikiliza, anza kumtukuza Mungu. Anza kuiga mfano huu, maana kwenye mfumo wa mbinguni system ya utukufu wa Mungu iko hivyo. Sasa nataka nikuulize wewe, umemtukuza Mungu tangu uamke leo? Unapokuja kulala unamtukuza Mungu, mchana unamtukuza Mungu. Kumbuka wenye uhai wanne na wazee 24 wanafanya milele bila kupumzika. Wewe hauna muda tena na Mungu, rafiki yangu. Wewe hauna muda tena na kumtukuza Mungu na kumwabudu. Ni nini unamaanisha? Unategemea kwenda mbinguni? Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake ili umtukuze na kutimiza mapenzi yake, ili umtukuze, ili ufalme wake huko mbinguni uje duniani. Kwa hiyo badilika rafiki yangu. Kama hujaokoka, okoka. Kama humpendi Yesu Kristo, anza kumpenda. Kama huna siri, hujajua siri, anza kupenda kusoma Biblia, anza kusoma kitabu cha Ufunuo, anza kusoma Injili za Yesu Kristo, anza kusoma Biblia ili uzidi kupata ufahamu, hekima, maarifa, uweza na nguvu, ili Mungu akutumie kwa viwango vikubwa na mwisho wa mwisho uione mbingu kirahisi. Nawapenda. Yesu anawapenda kupita kawaida. Baba yetu kipenzi wa mbinguni anawapenda kupita kawaida, na rafiki yetu Roho Mtakatifu anawapenda, na mimi nawapenda pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.